Kama kawa kama dawa, leo kwenye chupa la msanii niko na gwiji nguli wa mziki hapa mkoani Pwani, hapa Kenya, wengi mnatambua, au sio? Atajitambulisha ye ni nani, au sio? Wa vipi?
Fresh kabisa bwana, huyu ni Cannibal Chosen One.
Aha.
Hapana pima yani, au sio?
Au sio?
One love.
Sani. Cannibal, nataka unisimulie Cannibal ni nani kwa maneno matatu tu. Cannibal ni nani?
Cannibal naweza sema ni mtunzi, ni mwandishi na ni mentor pia wa kizazi hiki, na mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na vile vile nafundisha neno.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Cannibal, kitu cha mwisho kugoogle kwenye simu yako ilikuwa kitu gani leo?
Kitu cha mwisho kugoogle ilikuwako ni posta hii ilikuwa kuna rusha. So nilikuwa naangalia kama imefikia watu wangapi nini.
Okay.
Posta hii ya kuja kwenye hii bonge la show.
Baraka. Okay. Safi sana. Waamini ndumba kwenye game?
Azi Mungu tu.
Mungu tu. Au sio? Na kiki vipi? Wasapoti kiki?
Kiki pia sio vile, kwa sababu mimi ni mtu naamini kwamba unajua huku kwenye Injili tunasongeshwa na roho. Kitu kikiwa ni cha Mungu na Mungu amekipa kibali, basi kitasonga tu.
Kabisa.
Haina haja kiki. Kiki ni njia za binadamu.
Aha.
Sisi tunafuata njia za Mungu.
Au sio?
Ama vipi?
Kitu cha thamani chenye umewahi kumiliki ni kitu gani?
Kitu cha thamani nimewahi kumiliki ni nyumba na gari langu linalipenda sana.
Au sio? Gari aina gani ile pengine za mashabiki ajue?
Ni Axela.
Axela.
Axela, yeah.
Mazda ile.
Axela, yeah. Yeah.
Nakubali sana. Pengine usingejipata fanya mziki, ungekuwa fanya kazi gani pengine?
Mimi nilikuwa msomi tu sana, so pengine ningekuwa daktari ama nini, maana nilikuwa napenda mambo ya kutoa toa matumbo nini. Unajua vyura vyura hivi tulikuwa tunapiga operation wenyewe.
Aha.
So pengine ningekuwa sehemu ile kama sio muziki. Yeah.
Okay, labda nataka unielezee Pwani hapa tunakujua kama legend wa mziki, au sio? Nataka so far yani ni msanii gani mwenye unaweza kujivunia, yani umemfikisha mahali au enzi zako kuna msanii mwenye unajivunia au nilimtoa? Yeah.
Wacha nianze na huyu wa juzi tu, maana wasanii ni wengi, nimetoa wasanii wengi. Tuseme asilimia kubwa ya wasanii kutoka Pwani wamepitia kwenye mikono yangu. So naweza sema msanii KO ndio wa mwisho mimi kumshika mkono. Huyu KO mnamsikia Elijah. Lakini wasanii ni wengi tu, naweza sema Rojo Mo mnamjua, ni actor na ni nani. Huyo Sokoro, nani, Farau, wasanii Escobar, msanii gani mwingine, wasanii wengi, groups tofauti tofauti, GBT. GBT ilikuwa ni kundi la kutoka Malindi. Wasanii kama wasanii wengi tu, sema siwezi kukumbuka wote sasa hivi, ila hao ni baadhi ya wale recent ambao nimekuwa kuwa nao kutoka sehemu hii.
Au sio? Okay, sasa hii umekaa kwenye game kama miaka mingapi sasa hivi?
Nimekaa kwenye game sasa hii tuseme miaka kama 20 na 25 hivi. 25.
Au sio? Na pengine mziki wa uliwacha mwaka gani pengine mziki wa secular na ukaamua kujiunga na mziki wa gospel?
Muziki wa secular nimeacha miaka 7 sasa hivi, miaka 7 nyuma.
Okay. Na pengine umewahi pengine ulilose marafiki pengine wakati ulikuwa unaacha mziki wa secular?
Lazima nilipoteza marafiki, nilipoteza kila kitu. Nilipoteza ile gari nilikuwa nayo ikapotea. Unajua shetani ukimkataa zile vyake vyote vinapotea.
Sure.
So nikaanza upya. Nikaanza upya kwenye Mungu. Na hata wale wangu wa karibu, wale ambao walikuwa sidhani watakuja kunikimbia, walikimbia, walitimuka mbaya sana. So hapo ndio nilipokuwa.
Okay.
Yeah.
Na ngoma zako kama Kichwa Kibovu za enzi zile, still bado uko unazikulia au uko umeziacha hivyo hivyo tu?
Nakulia zilikuwa jasho langu, nakulia.
Au sio?
Hela haina dhambi bana, hela unaramba tu.
Au sio?
Japokuwa siwezi maybe kuperform, zile ziko pale kama ushuhuda wangu, mahali nimetoka na mahali nimefikia sasa hivi.
Okay. Aha. Okay.
Yeah.
Okay, na mikono na tattoo hapo, alafu kidini dini vile ukaambiwa waga ikubaliki vile wenyewe wanasema hivyo. Vipi pengine washirika kanisani washai pengine kugongana gongana nayo kuhusu nayo issue?
Unajua Mungu aliniita nikiwa hivi, unaona, na manywele yangu unavyoniona naita tu na mambo mengine mengi. Mungu akanipenda hivyo hivyo, unaona. Ndio maana nikaimba hii nyimbo Umenipenda, kwa sababu hakuna kitu cha maana ambacho nilikuwa nimefanyia Mungu ya yeye kuniokoa mimi, unaona. Hakuna kitu ama jambo, si ati kwamba nilikuwa naomba sana ama namtafuta Mungu ama nini, lakini kwa neema zake akanipenda hivyo hivyo na akaweza kuniokoa.
Okay.
So mi wanadamu hawani siwafuati wala hawani mambo yao, wakisema we poa tu, lakini mi kitu ambacho kitanisukasuka ni Mungu anapoongea.
I see.
Mungu akiongea basi nitasukika, kwa sababu hii ni kitu ambayo nilipata nikiwa duniani, so nifanye vipi?
Okay.
Siwezi kukata mkono.
Kabisa.
So ni kitu. Alafu pia nimeandika hawa ni wanangu, flesh of my flesh, blood of my blood, hawa ni watoto wangu, unaona.
Wote hao. Namwona flesh of my flesh, my blood. Okay, Tara Eva na Evazon, Eva Nazo. Okay.
Unaona. So tattoo pia inategemea umeandika nini, si unaandika vitu ambavyo eleweki eleweki.
Okay. Okay. Na kuna wakati ulihamia, uliguria Nairobi kwenda kupiga mziki, pengine shughuli mishemishe zingine ya Nairobi.
Yes.
Labda pengine ni kitu gani pengine chenye kilifanya panga uhamie Nairobi na usikabe Mombasa hapa?
Nilitaka zaidi kupanua mbawa, kwa sababu kutoka Nairobi nchi za jirani tuliweza kuzifikia, Tanzania, Burundi, Uganda. Alafu kutoka Nairobi pia tuliweza kupata ushirikiano na wale wasanii wengine tajika wa kule, kufanya collabos na wale ili kukuza jina zaidi na kupanua mziki pia wa pwani. Unaona, manake tukijifungia tu pwani inakuwa hatusogi mbele, lakini kama wa pwani lazima pia tujichanganye na wasanii wengine ili kupanua mziki wa pwani. So hiyo ilikuwa sababu kubwa.
Okay, so niseme ni kuna upo utofauti pengine mkubwa sana ukilinganisha mziki wao wenyewe uko hapo unapigwa hapo Mombasa na mziki wenyewe unapigwa Nairobi.
Yeah, tofauti ni kubwa sana.
Okay.
Tofauti ni kubwa sana.
Okay, safi sana.
Yeah. Naweza sema mziki wa hapa uko na ajenda, lakini mziki wetu wa kule unaona ajenda ni kadhaa. Yani wamebaki kwa ajenda moja, kama si pombe basi wanawake basi nini, unaona. Na mziki si tulifundishwa tukikua ya kwamba mziki unafaa unaelimisha, mziki unafungua macho, mziki unakupeleka mahali pengine unatatua tatizo ama unaongea kuhusu issues fulani za society ama issues za ndoa, yani unaongelea kitu, unaona.
Kabisa.
Yeah.
Sure. Na pengine mtazamaji angetaka kujua role model wako kwenye game amekuwa nani?
Role model wangu kwenye hii game nikikua ilikuwa ni the one and only Poxi Presha, marehemu sasa hivi. Yeye ndo alinishika mkono akanifundisha mziki. Lakini sasa nilivyofika mahali unaona ikawa naangalia wasanii tofauti tofauti. Sana sana ni wasanii wa nje. Nilikuwa naangalia sana msanii anaitwa Bounty Killer, msanii anaitwa Beenie Man. Mimi nilianza mziki na dancehall music, lakini sasa kulingana na pwani na hip hop nikachanganya hiyo dancehall na hip hop.
Yeah.
Ndo nika Cannibal akazaliwa.
Okay.
Yeah.
Okay, na kuna interview fulani na pia kwenye Pozi 254 pale umeweza kuzungumzia kuhusu mambo na Illuminati. Kuna time umesimulia kwa waliwahi kukutafuta. Ushaona vipi na watu, pengine kwa kiduchu tu unaweza ukagusia gusia tu kwa kiduchu tu.
Bwana, naweza sema hawa watu wapo na wamevaa ngozi za kondoo.
Sure.
Yaani huwezi wajua hivi hivi ukiwa peke yako na akili yako. Unaona, unahitaji kuwa na Mungu ili uweze kuwatambua. Kwa sababu wapo na wamechukua wengi tu, wengi wameingizwa kwenye mitego, wameingia kwenye mitego yao.
Naam.
Unaona, bila kujua, kwa sababu maybe tamaa za kidunia ama unataka vitu kwa urahisi na uharaka, lakini hawa watu wapo, tunaishi nao kila siku na ni mambo ambayo sasa hivi yamenoga, yani yako kwa sana.
Naam. Sure. Na pengine baada vile ulikuwa umeachana nao, pengine washe kukuja tena?
Hapana, kwa sababu sasa mimi nilideclare mimi ni wa Mungu na chochote kile kabla kitokee, unajua sasa niko na Mwokozi mwenyewe.
Sure.
Na kijua kabla kije.
Safi. Okay.
Niko na neema.
Safi. Na nikuulize swali la mwisho kabisa. What's your favorite Bible verse? Yaani yenye na kwa gani unakifagilia sana kifungu cha Biblia ni gani?
Those who are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Iko katika kitabu cha John. Those who are led by the Spirit of God, they are the sons. Yani wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, wao ndio wana wa Mungu.
Au sio?
Sasa siku zote katika kile unachofanya, je, kinamtukuza Mungu? Na je, Mungu uko kwa hili jambo? Na je, unaongozwa na huyu Roho? Kwa sababu kila step unaopiga mbele lazima ujue kwamba Mungu yuko na hili jambo Mungu amelitia tiki, kwa hivyo sawa, twende.
Sure.
Unaona, siku zote utapiga hatua na uta succeed, kwa sababu likimfurahisha Baba, basi matokeo utayaona, utaona matunda.
Kabisa.
Yeah.
Nataka nimalizie na verse kwenye ile ngoma yako Umenipenda. Unipigie verse tu moja pale.
Tupige verse ya kwanza, verse ya pili.
Pige yote ile ile kali kabisa.
Okay. Behold, what manner of love the Father has bestowed upon us, that we should be called the children of God. Yes, his love is on us. Behold, the Father has bestowed upon us, that we should be called the children of God. Yes, his love is on us. God's love is unconditional, full of grace. Yes, his love is eternal, full of forgiveness, giving thanks and glory, for I have seen the sign. You're worthy and you're holy. Your love is divine. Your love endures forever. I praise you, Lord. I worship you, Jehovah. I praise you, Lord. Umeniondolea vizuizi na visiki, kweli akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Boom! Chosen one.
Penda.
Yeah.
Au sio? Thanks sana wako nawe.
One love. Nashukuru sana.
Yeah, nashukuru sana.
Asante. Bless.
Karibu sana siku nyingine tutakutafuta tupige pige ma kabisa yani kule mtaani.
Au sio? One love sana. Na pia congratulations kwa kupokea Kristo Yesu.
Kabisa. Nashukuru.
Au sio?
Nashukuru sana.
Sasa kitu pamoja sana.
I salute bro kabisa.
One love.